بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ باسم ربك الذي خلق. خلق الإنسان من علق. اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم. علم الإنسان ما لم يعلم.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalam ala almabuth rahmatan lilalamin nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia ziada za rahma mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, namshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutuafikisha kukutana tena kwa mara nyingine katika mfululizo wa vipindi vyetu vya elimu ya dini ya Kiislamu, hususan katika ngazi ya sekondari kidato cha kwanza mpaka cha nne. Na leo biidhnillahi taala tutaanza kwa kuangazia mada ya Qur'ani kwa upande wa kidato cha tatu. Ungana na mimi mtangazaji wako Sheikh Jaafar Kaoneka mpaka mwisho wa kipindi hiki. Katika muktasari wa kidato cha tatu zimeainishwa mada ndogo mbalimbali ambazo wewe mwanafunzi wa kidato cha tatu katika sehemu hii ya Qur'ani unapaswa kuhakikisha kwamba unazifahamu vizuri. Katika mada ndogo ya kwanza zinahusiana na sura za Makka na sura za Madina. Hapa wewe mwanafunzi unapaswa kwanza kuainisha, uweze kuainisha sura za Makka na sura za Madina. Kadhalika vile vile katika mada hii ndogo unapaswa kuweza kutofautisha kati ya sura za Makka na sura za Madina. Uweze kutofautisha baina ya sura za Makka na sura za Madina. Hii ni katika mada ndogo ya kwanza ya sura za Makka na Madina. Ama mada ndogo ya pili, wewe mwanafunzi wa kidato cha tatu unapaswa kufahamu namna Qur'ani ilivyoweza kukusanywa katika msahafu tulionao hivi leo. Hapa unapaswa kujua mambo mawili. Kwanza, kuonyesha kuwa Qur'ani iliwekwa katika msahafu huu tulionao wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam na si vinginevyo. Zipo dhana kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuacha huu msahafu kama tunauona hivi leo. Zipo dhana za namna hiyo. Sasa wewe kama mwanafunzi wa kidato cha tatu unapaswa kujenga hoja na kuweza kufahamu ni namna gani Mtume sallallahu alaihi wasallam au ni namna gani Qur'ani iliwekwa katika msahafu huu tulionao katika wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa maana kitabu cha Qur'ani, msahafu ule wa Qur'ani. Na vile vile jambo la pili, uweze kuonyesha umuhimu wa kunakiliwa upya Qur'ani wakati wa Khalifa Uthman ibn Affan radhiallahu anhu. Uweze kuonyesha umuhimu kwamba kulikuwa kuna haja ya hii Qur'ani kuweza kunakiliwa upya kipindi cha huyu khalifa watatu wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ama mada ndogo ya tatu ni ithibati ya Qur'ani kuwa ni kitabu cha Allah. Mada ndogo ya tatu ambayo natakiwa ufahamu ni ithibati ya Qur'ani kwamba ni kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Hapa wewe mwanafunzi wa kidato cha tatu unapaswa kujua mambo mawili au uweze kufanya mambo mawili. Kwanza, kubainisha hoja za makafiri dhidi ya Qur'ani wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ni zipi hoja ambazo walikuwa wakiziraise, walikuwa wakizijenga makafiri wa kipindi cha Mtume sallallahu alaihi wasallam dhidi ya Qur'ani, namna walivyokuwa wakiipinga Qur'ani kwa hoja. Na uonyeshe vile vile kipengele cha pili, udhaifu wa hizo hoja zao hao makafiri dhidi ya Qur'ani wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na mada ndogo ya mwisho ni uweze kufahamu sura zilizoteuliwa ambazo ni Suratul Fil, Suratul Humaza, Suratul Asri, Suratul Takathur na Suratul Bayyina. Hizi ndo katika sura zilizochaguliwa kwa kidato hiki cha tatu, kwa wewe mwanafunzi uweze kuzielewa vizuri. A, kusoma, kuhifadhi na kutafsiri hizo sura tulizotoka kuzitaja. B, kueleza mafunzo yatokanayo na sura hizo. Kwa hiyo kwa ujumla hizi ndio mada ndogo nne ambazo biidhnillahi taala kwa mfululizo wa vipindi vyetu hivi tutakuwa tukienda navyo kimoja baada ya kingine, na tunamwomba Allah subhanahu wa taala afungue masikio yetu, afungue mioyo yetu tuweze kufahamu na tuweze kuzifanyia kazi. Ungana na mimi mwalimu Ustadh Jaafar Kaoneka mpaka mwisho wa kipindi hichi. Ama tukianza na mada ya kwanza ambayo ni sura za Makka na sura za Madina. Historia ya kushuka kwa Qur'ani imezigawanya sura katika makundi mawili. Kuna sura za Makka na sura za Madina. Kwa hiyo ukiangalia historia ya kushuka kwake hii Qur'ani, utakuta kwamba historia yenyewe inazigawanya hizi sura, kwamba kuna sura zilizoshuka Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa Makka na kuna sura ambazo zilimshukia Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa Madina. Ni zipi sura za Makka? Utazifahamu vipi sura za Makka? Tunasema sura za Makka ni zile zilizomshukia Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kipindi cha utume akiwa katika mji wa Makka, na pale Makka alidumu kwa muda wa miaka 13. Kwa kipindi cha muda wa miaka 13 ndipo ziliposhuka hizi sura za Makka ambazo tunaziita sura za Makka, nazo zipo jumla ya sura 86. Kwa katika msahafu wenye sura 114, kati yake hizi sura 114, sura 86 zimeshuka katika mji wa Makka katika kipindi cha utume wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa muda wa miaka hiyo 13 tuliotoka kuitaja. Maudhui ya sura hizi za Makka kwa kiwango kikubwa yamejikita katika kuwajenga maswahaba kiimani na kutoa hoja madhubuti ambazo zilikuwa zikizingatia mazingira ya wakazi wa Makka wa kipindi kile. Kwa ukiangalia sura nyingi za Makka zilikuwa zimejikita katika namna hiyo, kuwajenga maswahaba, kuwajenga Waislamu wale wa mwanzo walioingia katika Uislamu, kujenga imani zao na kujenga hoja madhubuti za kuamini kwao kwamba Allah yupo na Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mtume aliyetumilizwa kwa walimwengu wote. Kwa hiyo maudhui ya sura za Makka yapo hivyo. Ama katika muundo wa sura za Makka utazijua kwa ule muundo wa kishairi. Sura nyingi za Makka muundo wake ni muundo wa kishairi. Zimeundwa na aya fupi fupi. Sura za Makka nyingi zimeundwa na aya fupi fupi zenye kufikisha ujumbe moja kwa moja katika mtindo wa kishairi ambao ulizingatia mazingira ya watu wa Makka ya nyakati zile. Wakati Qur'ani inaanza kushuka mwanzo mwanzo pale Makka, Watu wengi wa Maka walidhani kwamba Qur'ani ni mashairi, na mashairi haya hakuyatunga mwingine isipokuwa ni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndivyo dhana zao zilivyokuwa zikiwapelekea watu kwa ule muundo wa namna zile aya zilivyokuwa, ni kana kwamba walikuwa wanazifananisha na yale mashairi yalikuwa yakifahamika, yalikuwa ni mashuhuri katika mji wa Maka, watu walikuwa wakiimba katika mji wa Maka. Lakini baada ya kupitia aya zake vizuri, wale watu wa Maka kwa umakini zaidi, kama alivyofanya huyu bingwa wa shairi wa wakati ule ambaye anaitwa Labid bin Rabia, na baada ya kushindwa kutoa angalau sura moja ambayo inafanana na sura hizi za Qur'an kimuundo na kimaudhui, ilidhihirika wazi kabisa kwamba Qur'ani siyo mashairi bali ni wahai kutoka wa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo kwa muktasari tunaweza tukaeleza hivyo upande wa sura za Maka kwa maudhui yake pamoja na muundo. Sasa idadi ya sura au orodha ya sura za Maka, ndugu mtazamaji, utaziona kwa mujibu wa jinsi unavyoona kwenye skrini yako. Ni sura kama tulivyosema, idadi yake ni sura 86. Kwenye skrini yako hapo utaona namba ya sura katika msahafu, utaona idadi ya aya katika kila sura pamoja na juzuu ilipo hiyo sura. Kwenye skrini yako hapo utaona namba ya sura katika msahafu, utaona idadi ya aya katika kila sura pamoja na juzuu ilipo hiyo sura. Kwenye skrini yako hapo utaona namba ya sura katika msahafu, utaona idadi ya aya katika kila sura pamoja na juzuu ilipo hiyo sura. Unaona? Kwa hiyo utaona hapo vizuri biidhnillahi taala. Ama tukija katika sura za Madina. Sura za Madina ni zile zilizomshukia Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kuhamia Madina katika kipindi cha pili cha utume wake kilichodumu kwa muda wa miaka 10. Kipindi cha utume wa Mtume sallallahu alaihi wasallam Madina kilidumu kwa muda wa miaka 10. Na ndipo hizi sura zikaitwa ni sura za Madina, yaani ni sura zilizomshukia Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa Madina baada ya kutoka Makka na kuhamia Madina. Idadi ya sura zilizoshuka Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa katika mji wa Madina ni takribani au ni sura zipatazo 28. Maudhui ya sura hizi za Madina yamejikita zaidi kwenye kuunda na kuendesha dola ya Kiislamu. Kumbuka Mtume sallallahu alaihi wasallam alipofika Maka ndipo alipoweza kupata wasaa mzuri wa kusimamisha dola ya Kiislamu baada ya kupata upinzani mkubwa alipokuwa Maka. Kwa hiyo ilibidi ahamie katika mji wa Madina. Kwa hiyo namna gani dola ya Kiislamu itakavyoweza kuundwa na kusimama, aya nyingi zikawa zinashuka kumshukia Mtume sallallahu alaihi wasallam namna gani atakavyoweza kuunda na kuendesha dola. Nyingi ya sura za Madina zina aya ndefu zenye kufafanua mambo kwa uwazi ili kuwawezesha Waislamu kutekeleza wajibu wao katika kusimamisha na kuuhami dola ya Kiislamu. Pia aya nyingi za Madina zimeshenezwa na maamrisho na makatazo mbalimbali ili kuunda jamii ambayo ni imara itakayoweza kusimamisha ukhalifa wa Allah Subhanahu wa Ta'ala hapa ardhini. Vile vile, ndugu mtazamaji na ndugu mwanafunzi wa kidato cha tatu, ili kufahamu orodha za sura ya Madina ambazo tumesema ni takriban 28, kwenye skrini yako hapo utakuwa unaona vizuri idadi ya sura hizo, kianza na jina la sura, namba ya sura katika msahafu, idadi ya aya na pamoja na juzuu inapopatikana hiyo sura. Kwa kuwa muda wetu sio rafiki, na insha Allah mada ndo kwanza tumeianza, insha Allah Tuishieni hapa kwa leo biidhnillah. Tutakapokutana katika kipindi kinachokuja, tutaweza sasa kuangazia ni ipi tofauti sasa za kina baina ya sura za Maka na sura za Madina, ili wewe Muislamu, ndugu mtazamaji na mfuatiliaji, uweze kuzitofautisha kwamba kwa namna hii hizi zitakuwa ni sura za Maka na kwa namna hii hizi zitakuwa ni sura za Madina. Kwa hiyo kwa kufikia hapa, tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atukutanishe katika kipindi kinachokuja. Ni mimi Mwalimu Jaafar Adam Kaoneka, wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.